Unajua nini mwanangu? Hapo kwa Mama Gula hapo leo kitanuka. Kitanu?
Lazima kinuke. Lazima kinuke.
Waona nari?
Na lenyewe hapa sina hapa.
Watendaji bila nari mwanangu. Bila kwa kina jembe la
Ulikuwa nayo wewe, hebu cheki huko basi. Naona wewe unazingua au ndio hivyo tayari ushawaka. Kitu chenyewe ndio kwanza nataka tukitoe hiki.
Acha. Shawamba mwenzako ndio maana sielewi, ushaona? Hapo mpaka
Washa basi.
Mpaka night. Nakwesha.
Hapo angalia.
Kwa nini?
Kuna yule mshikaji pale juu pale. Sikatuletea umwamba. Yeye si mwamba. Yeye si mwamba.
Ujione hapa.
Kwa nini wewe tulia?
Fanya nini katika hili jambo?
Tulia. Wewe toa kitu. Toa kitu tu wake kabisa.
Unajua nini mwanangu? Dakika yote akikatiza kwa kinyama unakuwa tena.
Hapo ndio maana nakubali mwanangu. Hapo mbona nani simuone maskani hapa vipi? Kwanzia nije ujue sijamkuta hapa.
Kwa kiumbe kipi hicho kinazingua machoni mwako mwanangu?
Nani yule? Anamwita nani yule? Ashatoka hivi muone hivyo mwanangu, alikuwa mimi mwenyewe nakubali ujue wewe.
Sipokuona kila kitu changu hakiendi. Hakika nimependezewa na uwepo wako. Japokuwa kakako anazingua, lakini mimi siandafiki kuhusiana na kaka yako. Mimi ndio chaguo la moyo wangu.
Sana hizo namba.
Hakika nimekupenda sana kutoka moyo.
Hivyo mwanangu.
Yule
Mbona shangaa nani?
Watu wataleta undako. Kama nani mwanangu? Kama nani mwanangu?
Hapo angalia.
Eh? Wewe kama nani unamwambia watu wewe unajua
Wasogea. Sogea hapo.
Unajua yule bro anapambana kupambania wewe juu. Abeshi ujue yule. Anakutafutia wewe, anakusomesha, anakupeleka shule, anakupeleka chuo. Yote tunakupambania wewe ili unanili ufanyaje? Ujue na kazi yako. Lakini laiti ungekuwa ni mdogo wangu halisi wewe, kuonyesha kitu ambacho hujawahi kukiona katika hii dunia. Kaa pale. Hapa.
Oa vipi wewe?
Mwafungua sasa hivi mwenyewe sielewi.
Uelewe au sio? Uelewe au sio?
Mimi
Kama uelewe mwenyewe sielewi vile vile. Wacha.
Wewe poa, hebu tulia kwanza. Nini sasa?
Unajua nitakachokufanya au sio?
Wewe utafanyaje?
Tulia,
Utanionyesha nini wewe?
Wewe unajua mimi na kazi naye gani yule?
Samehe kaka.
Wasikiliza, leo umeatimba. Leo umefanyaje? Leo umefanyaje? Wa wewe kaza, kaza wewe.
Samehe bwana.
Nisamee. Wewe ulikuwa umekaza. Vipi?
Yule bwana mimi hata ni mjomba.
Mjomba wako eh?
Hatujuani.
Sasa tulia. Wewe utajua mimi naipita hiyo. Wenzetu. Wewe wa kiume. Sisi tunaonyeshana uume wenzetu.
Basi. Basi.
Kule ndani hakuna chochote, maana najisikia njaa nilipotoka hivi kwenye ile kesi. Hapa ndipo nasikia kama
Ah, bwana Rama. Vipi? Tulia kwanza, hebu njoo. Vipi, mbona na haraka haraka? Hebu njoo kwanza. Wewe.
Naomba mafanikio.
Mwenyekiti, nishakuletea mashtaka.
Ndani mke wangu, ndani.
Nishakuletea mashtaka nikakwambia muone yule kijana, ila bado anafuatilia dada yangu.
Jana yupi?
Sasa
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
huwezi kumtuliza wakati dada yangu anaharibika.
Ah, wewe panga bwana, hapa unapita utani. Leta panga hiyo. Njoo, kae unieleze.
Mwenyekiti, siwezi kuelewa.
Njoo kae unieleze bwana.
Siwezi kukuelewa kwa kitendo unachofanyia dada yangu.
Hebu leta panga. Leta panga. Rama. Hapa upo kwenye mikono ya serikali. Upo kwenye mikono ya serikali hapa. Njoo kae unieleze kinachokusibu ni nini?
Mwenyekiti, sina muda wa kukaa.
Sawa.
Sina muda wa kukaa sasa hivi mwenyewe. Kichwa kishaingia petroli, sielewi moja wala mbili.
Sasa unanipokea au umekuja kunieleza?
Mwenyekiti,
Nimekwambia njoo kae hapa unieleze. Tunapokeana sasa, wewe ndio mkubwa sasa. Usikize wewe. Umenisikiza wewe, kusikize wewe. Kwa kwangu bwana hapa na uwezo wote kuchukulia hatua hapa. Nikupeleke polisi, nikupeleke wapi na uwezo wote. Kija kwangu njoo tulia.
mwenyekiti, nilishakwambia yule kijana anafuatilia dada yangu. Alafu dada yangu isitoshe, dada yangu anasoma. Je, akimharibia masomo yake? Sasa sikiliza, sina cha kusema. Bali nikija nikimkuta tena, usije ukanilaumu.